The playlist.
I love the melody, man. I love everything, man.
Asante sana.
Ya kizazi sana. Unaweza ukaanza kufikiria kwamba Mbosso all this time alikuwa wapi? Hichi ndicho ambacho alikuwa anakifanya. All this time, muda wote huu alikuwa yuko ndani anapika kitu kikali kwa ajili ya kuja kuyapa masikio yako afya. How cool is that? How dope is that? How sick is that? Eh? Moja kati ya ngoma ya moto sana kutoka WCB kwa mara ya kwanza, boys and girls, ladies and gentlemen, nipo na Mbosso kwenye show la Kibabe The Playlist. E bana, Mbosso inakuwaje? Uko poa?
Niko poa sana mzee.
Karibu sana.
Asante sana.
Last time mlikuja hapa kama Yamoto Band, sasa hivi umekuja kama Mbosso mwenyewe.
Kabisa. Kabisa.
Yeah, muda mrefu sana ulikuwepo nje kama ukusikika. Mara ya mwisho ulisikika kwenye Zilipendwa ya?
Yeah.
Na safari yako imeonekana ni safari ambayo imekuwa na mihangaiko mingi sana.
Kabisa.
Mabonde, milima mingi sana umehangaika na nini na nini na nini mpaka umepenya WCB this time. Na this time pia hautumii Maromboso, unatumia Mbosso.
Mbosso.
Nani alikuja na hiyo idea ya kubadilisha jina lako kutoka katika Maromboso mpaka kuwa Mbosso?
Kwanza ni watu wangu wa karibu wanaonizunguka, nikizungumzia namaanisha wasanii wenzangu wa WCB, viongozi, alikadhalika na mimi mwenyewe pia. Unajua unaweza ukapewa wazo afu mwenyewe usilipitishe. Na mimi mwenyewe kichwani kwangu nikalipitisha kwa sababu walikuwa wananishauri jina Maromboso sio baya. Ila unajua watu wanapenda sana kitu chepesi. Mtu anaposema Maromboso sio baya na limeshikika, lakini likiwa fupi litapendeza zaidi. Kwa nini usitumie Mbosso?
Litapendeza zaidi.
Kwa nini usitumie Mbosso?
Mnajadiliana hapo sasa.
Nikasema mimi naona fresh na wasikiliza tu wenyewe mtavyoona fresh mimi nadondoka nalo.
Hivi nikianza kuitwa Mbosso naanzaje?
Nikasema
Oh yeah.
unaweza kaitwa tu Mbosso mshedede.
Unatumia mshedede tena?
Amna, watu wengi washazoea. Unajua kuna baadhi ya majina ambayo nilikuwa nazoeleka maskani na washikaji wengi wao ndo washazoea kuniita mshedede, mwingine kuniita Mbosokani.
Mbosso Khan.
Yeah.
Ni majina ambayo watu walikuwa wanakupa.
Walishazoea.
Maromboso ilitokana na nini? Kwa sababu sio jina lako halisi.
Maromboso ilitokana na nyimbo ambayo niliwahi kuifanya kipindi nipo Mkubwa na Wanawe. Studio yetu ya kwanza ilikuwa inaitwa Potenza Records kwa producer Sulesh. Kwa Mkubwa aliniambia ili nikupitishe kwenye kituo changu lazima uje na kitu cha tofauti. Ndio ikabidi nikaandika nyimbo inaitwa Maromboso. Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa tiketi yako wewe kuweza kumshawishi.
Ndio tiketi yangu ya kuingia Mkubwa na Wanawe.
Na matokeo yake ukapewa hilo jina.
Sasa unajua kutokana na wengi wao mule walikuwa hawajui jina langu. Nilikuwa naitwa tu Mbwana Mbwana, sasa wengi wao walikuwa hawajajua jina langu la kisanii nani. Kwa Mkubwa alikuwa akija, yule Maromboso yupo wapi? Yupo huko nyuma anafanya mazoezi. Muite. Kwa hiyo ndio ikawa imeshikika hivyo Maromboso Maromboso. Basi hadi ikawa Maromboso jina.
Likawa jina kabisa.
Yeah.
Alafu hii WCB imeingia ingia hii. Ingawa hii haikuwa kwa sababu ulianza kwa Mkubwa na Wanawe. Harmonize pia hivyo hivyo.
Kweli.
Unajua harmony zile za muziki, hence jina. Jamaa ma harmony harmony na nini. Oh yeah.
Kweli.
Lava Lava watoto. Viva ni boy. Okay, ya kizazi sana. Life ya Moto Band ilikuwaje? Maisha ndani ya Moto Band ilikuwaje?
Mazuri, yenye furaha, upendo, ushirikiano, amani na vyote ambavyo kwenye maisha mwanadamu lazima ukutane navyo. Lakini kikubwa siwezi nikaizungumzia vibaya ya moto wala nikaizungumzia tofauti ya moto. Ndio imenifanya leo nimekuwa mimi. Ndio imenifanya leo mimi na wewe tunafahamiana. Ndio imenifanya leo hii niko WCB ya Moto Band.
Ya Moto Band. Ulipenyaje? Uliingiaje?
Kupitia Moto Band au kuingia ya Moto Band ni okay, sawa.
Kuingia ya Moto Band. Tunaanza kwanza safari afu tutakuja huko. Leo siku ni ya kwako. The playlist imededicate time ya kwako.
Asante sana. Asante sana, nashukuru.
Wewe ongea unavyotaka.
Kuingia ya Moto Band nilikuwa unajua kama nilivyokuambia awali nilikuwa Mkubwa na Wanawe. Na Mkubwa alivyokuja alipopataga idea ya kuanzisha tupatikane watu wanne wa kuimba band. Alikuja alitukuta tayari tusha record nyimbo ile ya moto ya moto. Na mimi nilikuwa nisha record verse yangu. Sasa verse zetu wote zilikuwa ziko sawa. Nakumbuka, mbona wote mmeimba chini? Mimi zamani nilikuwa naimba humu tu.
Flat.
Naimba hapa katikati, siendi juu, ni nikishuka nimeshuka chini. Nikamwambia wote sasa tatizo mnaimba humu mnafanana. Lazima mmoja wenu abadilike. Ndio mwanzo wa mimi kuanza kuwa naimba. Nikiingia kwenye moto lazima ni inuke kidogo juu. Kama Slay ataimba hapa, Enoki ataimba hapa, Beka ataimba juu sana, lakini mimi lazima nitakuwa katikati hapa.
Wewe unakuja unabadilisha.
Ndio ilikuwa hivyo. Ndio nikaanza alinipe mapenzi ya kweli sweetie, ndio ikatokea humo.
Okay. Yeah. Siku ambayo unatambulishwa pale kwenye moja kati ya hoteli ya kizazi sana, hoteli ambayo wamelala marais waliokuwa marais wa Marekani. Obama alilala pale, Bush alilala pale. Katika utambulisho wako kwanza was very special, lakini on stage, kwenye stage ulimtaja Temba kama mtu muhimu sana, na naelewa kwamba Temba alikuwa nyea kama vile at some point anamsaidia Fela katika upande wa Moto Band.
Asante sana. Kabisa.
Temba alikuwa anafanya nini? Temba ni uspecial wake nini mpaka siku ile kwenye stage ilikuwa ni siku kwako ya furaha sana ukaamua kuishare kwenye stage?
Ninavyomzungumzia Brother Temba Temba nimeanza kumjua Temba kabla bado sijaanza kuwa msanii. Nampenda kumuona kwenye video vile wanavyofanya kazi. Mpaka nikaanza kuingia Mkubwa naye. Kipindi tupo Mkubwa naye mwanzoni pale, Mkubwa alikuwa anahangaikia sana vitu vingi kituoni pale, vyakula nini na nini. Kwa mara nyingi alikuwa akija Brother Temba ndo anatuchukua tunaenda kufuata nyama. Kuna sehemu lazima tukachukua nyama yani.
Muhimu hiyo.
Yani lazima. Bwana Mbosso yupo hapo. Tunaenda tukachukua nyama, anatuchukua tunaenda tunachukua nyama, tunapeleka pale ofisini. Mara kwa mara, mara kwa mara. Na kadri siku zinavyoenda hadi ikaja kuanzishwa Moto Bendi, yeye alikuwa ni kama discipline master pale.
Discipline master.
Kwa hiyo unajua kawaida sisi vijana kuna mambo lazima mtakuwa mnazingua sometimes. Kwa akija akiliongea lake hili.
Imeisha hiyo.
Unaona yule Temba alivyo? Akiliongea hiyo ukirudia tena wewe mwanaume. Tulikuwa tunanyoka kama tulikuwa tumesimama wima hivi kana namba moja.
Yeah.
Yeah.
Discipline master.
Alafu pia katika viongozi wetu kama ninavyokuambia tulikuwa tuna Bostale, Mkubwa FELLA na Temba na meneja Chambuso. Temba naye alikuwa na nafasi kubwa sana. Sema alikuwa sio mtu wa kwamba utamuona sana yuko yeye yuko mbele mno, lakini alikuwa ni mtu mwenye nafasi kubwa sana.
Anaonekana mbele. Oh yeah.
Yeah.
Na ndio maana siku ile ukaamua kuishare pale.
Kabisa.
Sawa, boys and girls, ladies and gentlemen, I'll be back na Mbosso kwenye show like Baba the Play. So tell a friend to tell a friend. We live, by the way, kwenye Instagram at lilommy @Mbosso_ we live. So tunaenda kwanza kusip Pepsi, then we are coming back. As I said, leo tuna dedicate the playlist kwa Mbosso. Kuna mastori mengi. Tunaanza toka alivyoingia ya Moto Band mpaka kufika WCB, lakini kuna katikati hapo Mbosso akakaa kimya kama mwaka mmoja, akarudi home. Jamaa akawa anakaba sana. Jamaa kuna mtoto mmoja akamzimika sana, wa moto sana, mtoto mmoja mbichi sana. God damn it. Afu mtoto akasema, da, sasa huyu jamaa mbona kibaka sana huyu. Kibaya zaidi, wazazi wa huyo binti, wazazi wa huyo mtoto, Mbosso kishapita nao bana. Yaani kaenda kawaibia ukibaka wake huu. Kuna vitu ulivishare, actually ilikuwa ni katika ile video ya historia yako fupi.
Ndio. Ndio.
Kuna sehemu ukawa kama vile umesema mlipata mafanikio mengi sana wakati mko ya Moto Band, rais waliwapenda, mlisafiri, maisha yakabadilika, ustaa ukaja, vitu vingi vikawa vingi, lakini akatokea kidudu mtu, mkaanza kuzinguana na matokeo yake kundi kusambaratika.
Sure.
Kitu gani hasa kilitokea?
Mimi nafikiri si kama ninavyosema kwamba kidudu mtu kuingia, si kwamba eti mnaweza mkawa mnapigana ngumi au labda kidudu mtu kuingia au kitu chochote kuleta utofauti, labda mkawa mnatukana na matusi. Hapana. Mkiwa tayari mshazoeana kama family, mkiwa mmeishi maisha mengi sana, unajua sisi tumeishi muda mwingi sana tumekaa pamoja, ni zaidi ya miaka 5 au 7 tumekaa pamoja.
Kama familia.
Alafu ghafla tu unajikuta, au labda kama ulivyokaa na mwanao, labda tuchukue mmekaa miaka 5 na siku namkuta mwana tukamwambia bwana mimi najikata. Tuchukulie mpo wanne, wa pili anakuambia bwana mimi najikata. Na mwingine nda bwana nitafanyaje, acha na mimi nisogee bwana. Alafu unajikuta huko wewe umeganda, da nafanyeje?
Umeganda.
Ndio kitu ambacho kilijitokeza kwamba sijaachwa, ila kila mtu alikuwa anatamani kufanya solo.
Kwa hiyo uliachwa.
Huo ndio ukweli ambao upo.
Sababu zilikuwa ni nini? Sababu zilikuwa nini? Huo ndo ukweli.
Hakuna sababu. Ya, huo ndio ukweli ulikuwa kwamba kila mtu alikuwa anatamani kufanya solo. Kila mtu anaona mimi naona nikifanya mwenyewe itapendeza.
Alikuwa anaona mnakwama, yani itaenda zaidi.
Kila mtu, hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa.
Wewe umesema kila mtu.
Kila mtu alikuwa anatamani kufanya solo. Huenda ikawa hata na mimi pia nilikuwa natamani.
Lakini wewe ulitaka muendelee, ukajikuta kwamba kila mtu anakuambia hiyo idea.
Nilikuwa natamani sana siku moja kuiona tunafika huko tulipokuwa tunatamani kufika, kwa sababu nilikuwa na imani hivyo. Sasa huwezi kumzuia mtu kwa sababu mkubwa mwenyewe akasema okay sawa, kama kila mtu kafikiria kufanya hivyo, mimi nawabariki wana mkafanyeni kazi.
Mkubwa yeye aliibariki hiyo.
Ila sio kwamba tuligombana na mkubwa au labda nani aligombana na nani, hakuna kitu kama hicho.
Na ndio maana hata siku ile pale pia alisema kwamba alisupport kila kitu.
Kabisa. Kila mtu alionekana kutamani kufanya kazi yeye mwenyewe.
Yeah.
Kwa sio ya kumtia mtu ubaya.
Lakini leo kuna story iliwahi kuvuja ni kama vile like Aslay kama vile aliingiza baby mama nini mtoto, yakaanza kutokea matatizo, kuanza kuishi na mwanamke na nini.
Hapana. Hapana, sisi tulikuwa tunakaa pamoja. Kipindi tunakaa Tabata, nakumbuka tulikuwa Tabata Kimanga. Tulikuwa tunaishi pamoja nyumba moja. Lakini ilikuwa na vyumba 4. Upande wangu mimi nilikuwa nakaa na Aslay, upande mwingine alikuwa anakaa Beka na Eno.
Beka na Enoch.
Ilitokea siku moja mimi na mama mtoto wa Aslay, kwa sababu Aslay alikuwa anaishi na mama mtoto wake. Tulipishana kauli kibinadamu. Nilimwambia kuna hichi na hichi na hichi sio kizuri, kwa sababu yeye ana mtoto, yeye mwenyewe baba.
Una mtoto pia.
Mimi mzazi. Na natamani siku moja hata ningekaa na wanangu, lakini najua tukikaa hapa pamoja familia ikawa kubwa itakuwa fujo. Na watu shemeji yetu wewe tumekupitisha. Ukiwa wewe hapa inatosha, utatujali tu wote. Lakini kuna vitu vilitokea kibinadamu, hamwezi mkakaa wote siku miaka kibao yote mkakosa kupishana kauli.
Bila yeah.
Tukapishana kauli na Mama Moza. Ndio ikatokea Aslay kanambia bwana, unajua nimeongea na mzee mwenzangu, tumeamua tukapange sehemu nyingine. Kwa hiyo wakatoka wakatuacha sisi pale.
Okay.
Yeah.
Sawa, na inawezekana hiyo ikawa ni sababu ambayo inaonekana kama vile kulikuwa kuna matatizo ya mbali zaidi, like kama vile vijana tayari wameshafanikiwa lakini zikaanza kuingia labda kama ni jealous ndogo ndogo, wivu ndogo ndogo, kwa sababu hata siku ya utambulisho wako kwenye stage pale tulitangaziwa kwamba memba wenzako wa Yamoto Band walikuwepo ndani ya ule ukumbi.
Ndio.
Lakini mpaka ile event inaisha, mimi nilikuwepo mpaka mwisho. Nilimuona Enoch Bella peke yake. Beka Flavour hakuonekana na Aslay hakuonekana. Ina maana kulikuwa kuna vitu ndio maana hakuonekana au ni nini?
Nilipata mawasiliano na Aslay, alinipigia meneja Chambuso awali, waliniambia sisi tuko njiani tunatoka Dodoma, tulikuwa tuna show. Ni kweli walikuwa wanatoka Dodoma. Tukiwahi tutafika kwa sababu hakuna mtu ambaye haikumfikia kadi. Na achilia kadi pia mimi mwenyewe niliwasiliana na kila mtu kumwalika, jamani naomba ya mje kunisupport kwenye tukio langu, kwa sababu nyinyi wenzangu tayari mmepata nafasi, mmesikilizwa, mmepokelewa.
Moja mmoja tukio langu.
Mkija kunisupport pale, baraka zenu na nyinyi zitanisaidia na mimi kunisukuma kesho na kesho kutwa.
Yeah.
Itakuwa inapendeza tukiwa tunakutana kwenye matamasha makubwa. Inaweza ikapendeza zaidi ikiwa hivyo. Kwa hiyo niliwaambia
Na majibu yakawa?
wote walinijibu poa mwanangu, ila baadaye nikapigiwa na Chambuso, tuko njiani. Nakumbuka kweli walikuwa na show Dodoma. Nikamwambia sawa ndugu yangu kama utawahi, nikaongea pia na Aslay. Ila kila laheri bwana, baraka zote ndugu yangu. Nikamwambia asante. Pia niliwasiliana na Beka. Beka pia akaniambia ndugu yangu kuna vitu kidogo vimejitokeza vya dharura, nimeenda kushoot. Alikuja meneja yake kuwakilisha, alikuja Sandira.
Oh, meneja wake alikuwepo eh?
Alikuwa meneja yake pia, alikuwepo na mkewe pale, alikuja.
Okay. Ya kizazi sana hiyo.
Yeah.
We ni mmoja kati ya watu ambao katika baada ya kuwa kundi sasa kila mtu ameamua kufanya mwenyewe solo, na baada ya kuwa Mkubwa FELLA amebariki kila mtu endelee na project zake solo. Ni kama vile ulikata tamaa kabisa ukaamua kurudi kijijini ya? Na ukakaa kwa muda mrefu sana. Kwa nini uliamua kukata tamaa kwenye mziki na kurudi kijijini?
Sikuamua kukata tamaa. Mimi niliamua kuchagua maisha ambayo nahisi kwangu hayatakuwa hatu ni stress. Mziki mzuri, mziki hakuna mtu anayependa kusikilizwa, hakuna mtu ambaye atamani siku moja kujiona anafanikiwa. Ila mimi kilichokuwa kinanitesa muda mwingi kwenye moyo wangu nikiwa nawakumbuka wanangu, kwa sababu tulishazoeana, nikiona kwa nini na kwa hivi. Si kama nilikuwa sijiamini eti labda siwezi kuandika nyimbo. Hapa katikati nisidanganye, nimeandika nyimbo za watu wengi sana.
Mastaa kubwa.
Nimeandika nyimbo za watu wengi sana, lakini siwezi kumzungumzia hata mmoja. Ila nimeandika nyimbo za watu wengi sana. Na sikuandika bure kwa sababu nilishafanyaga sana bure. Kwa hiyo nilikuwa naanza kufanya biashara hiyo. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye nishafikiria vitu vingine, na kitendo cha kwenda home nilienda tu one time kwa ajili ya kwenda kuongea na wazazi nini na nini, wanibariki, narudi kufanya maisha mengine, ndio nilichagua hivyo.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo ipo hivyo yani.
Lakini mjini hapa kulikuwa kuna nyumba ile ya moto, mlipata nyumba na nini?
Kila mtu ana nyumba yake. Nayo nyumba yangu.
Lakini ikabidi uende kwanza home kwa wazazi kijijini Kibiti.
Kuonana nao.
Yeah.
Na wazazi wenyewe walikuwa huko, kwa niliwachukua tu nikaenda nao kule kwa ajili ya kuangalia maisha mengi. Unajua hata wazee wangu waligundua kama siko sawa. Kikawaida ukiwa kama mzazi unaweza kumjua tu mwanangu sasa hivi hayuko sawa.
Kuna kitu kinamsumbua.
Yeah.
Yeah.
Kama mimi babangu, mzee Yusuf Kirungi alikuwa ananipigia simu mara kama mbona sikuelewi, mbona nyimbo utoe? Nikamwambia mimi baba bwana kutoa nyimbo sasa hivi. Ngoja tutarudi huko tuongee vizuri. Kuna siku nikaenda nikamwambia mimi mzee bwana nafikiria kwamba nifanye vitu vingine.
Kwa hiyo ikabidi urudi uongee naye. Yeah.
Uzuri kwamba akaunti yangu alhamdulillah ilikuwa haiko vibaya kivile. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kufikiria hichi na hichi na hichi nifanye. Mimi ni mtu mmoja ambaye ni mwepesi sana kufikiria maamuzi mengine.
Okay.
Hata akina Aslay huwa wananisema wewe naye mwanangu. Nakumbuka kuna siku tulikuwa tupo Geita. Tulikuwa tumelala hotel, tulikuwa tuna show kule nakumbuka. Baada ya kila mtu kuanza kufanya kazi yake, mkubwa akatuambia mnakumbuka kuna hela mlikula? Tukamwambia tunakumbuka, naomba mkafanye show ya watu, alafu mkaendelea na mambo yenu. Tukaitwa wote wanne. Tukaenda tukafanya show Geita, tumemaliza. Nakumbuka Aslay alikuja chumbani kwangu. Akanambia kitu. Akanambia Mbosso, wewe una uwezo wa kuimba sana tena. Kwa nini usijaribu kutoa nyimbo? Nikamwambia mwanangu, sio kwamba sijarekodi. Mimi nimerekodi na nyimbo yangu moja. Kipindi hicho nimetoka kwa Akili the Brain kufanya nyimbo. Nikamsikilizisha, akamwambia mbona nyimbo kali itoe? Nikamwambia mimi siwezi kuitoa hii. Nilimwambia nitaitoa. Nakumbuka alimjibu nitaitoa muda wa kufika. Lakini akilini mwangu najua nini ninachofikiria. Nikaanza kuzunguka na nyimbo yangu ile kutafuta mtu wa kumpa. Sio kumpa, aisikilize kama kapenda ananipa kiasi fulani fanya.
Kumuuzia.
Ndio nikawa niko hivyo. Yaani system yangu ya maisha ikawa imehamia hivyo. Kama hata kwenye bio yangu pale nifutafuta vitu vingi sana, nilikuwa sitaki yani kujielezea tena.
Kwa hivyo sio kwamba
Oh yeah. Nadhani ile mara ya kwanza kabla hujaja town, wakati unatoka kijijini Kibiti kwa wazazi, Mshua alikuwa kama hakuamini hivi.
yeah.
As far as ile historia yako ilivyokuwa inaonyesha pale siku ile.
Ndio.
Mshua anakuambia bana, we mziki wenyewe kitu gani bana, watu wengi sana wamekata ringi na nini. Alafu bi mkubwa peke yake alikupa gita. Sasa sijui ni gita lile linapatikana kijijini au ni zeze au gita lilikuwa tu linawakilisha kwamba bi mkubwa kuna kitu cha mziki alikupa.
Yeah. Sasa
Yeah.
karuhusu kufanya bara. Unajua kutengeneza ile short story ya maisha yangu, sina maana kwamba eti kuambia bwana mimi nilikuwa nimeishi hivi, nimeishi hivi, mimi mkulima sidhani. Kutengeneza mlolongo ambao asilimia wasanii wengi huwa wanapita humo. Watu wasione tu wasanii wao wanafanya vizuri, wasione wasanii wao wanapopata maisha mazuri, wanaonyesha jamani, mlipotusaidia tumefikia hapa, tuna hichi na hichi na hichi. Wanashukuru Mungu, wanafurahi, wanakubaliana na support yao, kwa sababu kibinadamu ukirudisha CD yako nyuma, maisha uliyoyapitia lazima ujikute da, kama mimi kweli niko hapa. Kwa sio kwamba wazee wangu walikuwa wanaishi kabisa Kibiti. Wazee wangu mimi walikuwa wanaishi Mbagala.
Oh yeah.
Ila babangu mimi hakuwahi kuzimikia muziki awali.
Kabisa.
Ndio maana nikaipoint vile kwamba kuwaelezea watu wajue kama wazazi wangu, mzazi wangu gani alikuwa anapenda muziki, yupi, nani alinisupport.
Nani alikusupport?
Babangu mimi hakuzimikiaga muziki. Lakini huwezi amini mimi mzee wangu sasa hivi ndo shabiki namba 1.
Oh yeah.
Nisipotoa ngoma tu vita. Mbona kimya? Jamani, wewe ndio ulikuwa hutaki muziki wewe Kirungi.
Oh yeah.
Kwa mamangu nilivyo nakumbuka nimpelekeaga mkataba kipindi nipo naingia mkubwa naye pale, kuna baadhi ya vitu vilitakiwa ni sign ili wajue kama nipo sehemu salama. Nimempelekea baba, nimechukua mkubwa. Baba akaniambia, "He? Mziki?" Akaweka pembeni. Nikamwelekeza mama, nikamwambia mama, mimi siwadanganye eti sasa hivi kwa sababu nilikuwa nakaribia kumaliza form 4. Nisiwadanganye mimi form 4 nitatusua uongo. Yaani nisiwadanganye kabisa, kichwa changu naona sifuri sifuri nyingi. Na kwa nini niwe muongo kwenu wazee wangu? Na hisi huku naweza nikapata chochote kitu. Nikamwambia mama, bwana mimi nisiwadanganye kwamba eti nitafaulu form 4. Kusema ukweli bora niwe muwazi. Kwa sababu unaona kama kichwa changu kilikuwa na mambo mengi, kwa sababu awali naanza namaliza la saba nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa nauza chips. Kwa naanza form 1 nishaanza kuijua jua hela. Kwa da swala la naenda shule nasoma najitahidi, lakini da nikifika shule nasinzia, maana biashara nilikuwa nafunga saa 10. Na nikaanza kuuza saa 8 mchana mpaka saa 10 alfajiri, maana bandana nilikuwa nauzia chips ilikuwa karibu na baa. Baadhi kipindi kile tunajua paka majogoo. Kwa nikaa napiga sana hela pale, afu nilikuwa napeleka hesabu kwa bosi wangu. Bosi wangu alikuwa Makonde, anaitwa Babu Salo. Siku zinadoda chips zenyewe narudi nazo nyumbani wananywa chai. Nikirudi nazo nafurahia, siku nikirudi na hela na wewe naye wewe. Bwana. Kwa hiyo nilikuwa nishajua hela. Da. Kuna muda nikaa najikuta wakati mguu nikifika shule kwanza nachoka sana, najikuta nalala. Hivyo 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 hivyo. Nikamweleza bi mkubwa situation nzima baada ya kupata nafasi ya kuingia mkubwa na naye. Nikamwambia mama, mimi niruhusuni tu nikajaribu huko. Mama akaniambia subiri, mimi nitaongea na mzee wako. Kweli bwana, kesho kutwa yake nikakuta mkataba ushasainiwa kila kitu fresh.
Yeah.
Nikaona kweli akina mama wana nguvu nao jamani.
Kwa hiyo mama ndo ambaye alienda kumwambia maneno mazuri mzee.
Kabisa.
Baba mzee, huyu inabidi asogee nani?
Alafu nikikwambia kitu kimoja huwezi amini. Katika mtu ambaye nilikuwa nategemea si rahisi kunielewa kuhusiana na swala la muziki ni mamangu. Sasa nilikuwa naanza kumwambiaje?
Unamuingiaje?
Mamangu ni mtu wa imani sana.
Unaanzaje?
Naanzaje?
Kwenda kumwambia mama kuhusiana na yeah, I love that part though.
Mwambia mama nataka niimbe muziki na Really?
Hiyo ni hook moja ya kizazi sana.
Asante sana.
Rayvanny, kwenye kitu ambacho kilitokea kingine ni kwamba Rayvanny unajua amehaso sana, amepambana sana na amehangaika sana Tip Top nini, muda wote wanasikilizia almost 6 years, akaenda kule BSS na nini.
Sure.
Na Rayvanny ni kama vile kuna time naye alikuwa akakata tamaa kabisa.
Kabisa.
Wewe ndo mtu ambaye ukamwambia bane, inabidi uwepo kwenye mziki, alafu ikaja ikajirudia tena.
Kabisa.
Wewe nawe ukawa unataka kama kukata tamaa, Rayvanny akaja akamwambia wewe acha kuzingua. Ni kama vile Jay-Z, P Diddy na Mary J Blige. There was a time Diddy alikuwa kama anataka kama kukaa hivi sio nini nini, Mary J akamwambia oya usizingue. Alafu sasa ikafika time pia Mary J naye akataka kuwa nje ya mchezo, Diddy akamwambia wewe uliniambia nini mimi? Ni kama vile imejirudia kwenu. Uhusiano wako wewe na Rayvanny uko vipi?
Rayvanny ni mwanangu, afu mwanangu sana. Naweza nikasema kwa nini mwanangu sana? Rayvanny kipindi ana tupo kwenye harakati zake za kuhangaika hangaika, alikuja mkubwa na wanaye kule. Alishaishi kwenye chumba ambacho nilikuwa naishi mimi zaidi ya miezi 8. Alikuwa anakula anachokula mimi na yeye anakula hicho hicho. Yaani tulikuwa wana kiasi, tuna share room, Tunashare chakula, story, nini na nini hapo na pale, lakini akiamka asubuhi anaenda kwenye harakati zake hivi na hivi.
Mna share room, mna share chakula.
Kwa hiyo ikafikia kipindi nikamwambia huku tupo camp, kwa hiyo unavyochomoka chomoka hivi, bora utengeneze mazingira ya kung'ang'ania hapa, tunaweza tukajua jinsi gani ya kupita wote. Na kipindi kile kweli ya moto tupo kwenye moto wetu. Sana kumbuka na kipindi alipatwa na msiba marehemu mzee wake mzee Shabani, akasafiri akaenda akarudi. Alivyorudi hajakaa muda mrefu sana, akanambia mimi mwanangu harakati zenyewe sizielewi wala ninataka nijikate. Anaondoka tena. Nikamwambia hamna. Hatujakaa chini kufikiria kitu ambacho kinaweza kikafanya umshawishi labda mkubwa au viongozi wanaotusimamia na wewe wakuone. Tujaribu kufanya kitu chochote. Ndio ikabidi siku hiyo tukae usiku, sisi tulikuwa tunasafiri ya kwenda Mtwara kwenye show. Tulikuwa na mwanetu mmoja anatoka Sampai, yeye alikuwa anatupigia piga picha, photographer. Sampai alikuwa kasinzia, tukachukua laptop, tukagoogle pale, tukagoogle nyimbo ya African Queen. Nikamwambia Kiingereza unajua, ishike nyimbo. Wewe ishike tu kichwani yote. Tukakaa pale nini na nini, kaishika, kamaliza kana imba imba pale fresh, alipomaliza akamwambia iko poa, nikamwambia ichukue ikae nayo hata kwenye simu wewe naisikiliza. Kesho asubuhi gari ikiwa inaondoka, wewe dumbukia tu kwenye gari ile, hawezi kukushusha kwenye coaster. Tunaenda huko huko, ukifika kule usimwambie chochote mkubwa, wewe ombe wapigaji. Ukimwona mkubwa yupo pale, perform. Ndio nilimwambia hivyo, nakumbuka. Kweli bwana, tumeingia kwenye gari, tumeingia safari paka tunafika Mtwara, tulikuwa tunafanya beach fulani. Konde, sio inaitwa Makonde pale beach. Tulikuwa tunafanya show. Kufika pale akaomba wapigaji, wapigaji mimi nataka niimbe African Queen. Wao ndio walikuwa wametangulia, walienda kufungua show. Yeye alikuwa miwimbo kipindi hicho, pia kulikuwa na Kayumba bado. Nimefika pale perform, ikafika zamu yake. Kaua, yani kaua ile nyimbo katika ishika muda mchache. Kanyonga. Sisi tunafika muda wetu wa show, sijafika hata yani tunakaribia tukapanda kwenye stage. Akaniambia bwana, ni noma. Mpaka mkubwa akaja kunitunza. Nikamwambia si nilikwambia mwanangu.
Ana kitu.
Kwa mpaka mwana mkubwa akaja kutunza, mmemshawishi. Kwa hiyo cha msingi hapo tukifika tuongeze kopi nyingine. Uwe nazo nyingi nyingi.
Piga makopi.
Piga makopi kwanza kwenye bendi, mtu anakuona kumbe dogo yuko sawa, tunapotelezea. Sisi tukaperform tukarudi. Kwa ndo akaanza kupata nafasi ya kila tunapoenda sisi. Na Rayvanny lazima mkute.
Oh yeah.
Kila tunapoenda lazima mkute.
Alikuwa anaanza kama msanii wa kwanza kwenye show.
Alikuwa Emi Wimbo, alikuwa na Kayumba. Na nilikuwa najitahidi mara nyingi, nilikuwa nikifika kwenye show mimi nilikuwa ni muongeaji mkubwa sana. Ray mwenyewe anakumbuka. Nilikuwa kila nikimpanisha Ray lazima nimtambulishe. Na nilikuwa nikimtambulisha lazima niwaambie mashabiki kwamba siku moja anaweza akaja kama yeye, naomba mumpokee. Nilikuwa naongea hivyo, Mwenyezi Mungu ananishuhudia leo narudia tena. Hata siku alikuwa ame release nyimbo yake ya kwanza akaniambia ndugu yangu asante sana. Na nakumbuka kuna kipindi uhusiano wangu wa karibu, uhusiano wangu na Diamond ulikuwa karibu sana. Mara kwa mara alikuwa ananicheki, mdogo wangu upo wapi? Njoo basi tu tupige pige story mbili tatu. Nilikuwa napata muda, unajua nilikuwa napata kama offer.
Yeah, mara nyingi sana Diamond alikuwa anasema kwenye kundi la Yamoto Band wewe ni msanii ambaye alikuwa anakukubali muda mrefu sana. Yeah, hata last time alivyokuja hapa alisema hiyo.
Alikuwa alinitaga mara kwa mara. Alikuwa ananiita kama hivi tuna issue tunaenda kushirikiana labda, bro bwana kuna verse moja ananichanganya na mcheki ananisaidia. Sasa sikio kulikuwa tulikutana kwa Tudi nakumbuka. Aliniambia njoo kwa Tudi. Kwa tumekaa pale alikuwa na rekodi ya I Miss You. Na kukumbuka tulikuwa mimi, tulikuwa na nani Chas Baba nakumbuka. Tulikuwa na Sheta pia. Tulikuwa na Harmonize kipindi hicho bado. Na yeah, mimi nilikuwa nimetangulia pale. Tulikuwa watu kama hivyo na Tudi mwenyewe. Tumekaa, Ray anataka arudi maskani kule nyumbani. Mimi nimeondoka, si nilikuwa nimeondoka na funguo ya ghetto. Bwana upo wapi? Nikamwambia mimi nipo kwa Tudi.
Yeah.
Nipo na Diamond. Kipindi hicho sijamzoea, unashindwa hata kumuita bro au kumuita hata big, unamuita nipo na bro Diamond bwana. Kwa hiyo nikamwambia wewe ibuka huku. Da, si atazingua, nikamwambia ibuka. Akaja hapa. Kufika pale nikamwambia mwanaitu, akamwambia huyu unamjua na mnaga tip top. Anachekesha huyu. Kwa hiyo Big alikuwa anachukulia kama Ray mtu labda akikaa sehemu maskani anachekesha. Kwa anajua kama ni mtu mwenye talent kiasi hicho. Nikamwambia jamaa anaimba sana mno. Tukawa tumepiga story.
Ukamtia ndimu.
Unajua kuna malimao kidogo unamkamulia. Anaimba vizuri sana. Sema hujataka kumpa nafasi ya kumsikiliza. Ila anajua kuna muda utafika utaamini. Tukawa tunaendelea endelea pale kupiga story na kazi yake kuiweka sawa na edit mwenyewe. Tumemaliza pale kila mtu akatawanyika. Ikawa nipo wapi sijui nakumbuka siku hiyo Big alinicheki sijui. Ndugu wangu upo wapi? Nikamwambia tupo mkoani. Akaniambia aya da nitaka tuonane. Nikamwambia aya mimi nimetoka. Sasa sijajua huko nyuma ila aliniambia da nilikutana tena na Bigi. Akanambia nimtafutie nyimbo. Wewe ndo akaanza kurekodi nyimbo nyingi akampelekea, nikamwambia mwanangu hapo ndo pakushikilia. Pakushikilia kwa sababu kipindi hicho ndo Nasibu anaandaa album, anaandaa studio, anataka afungue studio yake ya Wasafi.
Yeah.
Akamwambia basi sawa.
Ndio mtambo ukaanza huko, ndio Ray naye akatelezea huko.
Mtambo kaanza huko.
Kwa hata siku ambao kipindi na ishi Tabata kule tulivyohamia Savana, Ray alikuja, alikuwa anakuja mara kwa mara kwanza kule Kimanga kule.
Mm.
Mwanangu, mbona wenzako wanatoa nyimbo hivi? Mimi mwanangu mambo ya nyimbo ananichanganya. Nilikuwa namjibu hivyo.
Mm.
Hivyo nazingua. Nakumbuka paka kuna siku akanichukua. Mtwende, twenzetu huku. Nikaingia kwenye gari akanipeleka hadi Madale.
Mm.
Tunafika Madale, Bigi ndo akawa anatoka, Diamond ndo akawa anatoka. Tap. Kaambia sasa muona mambo hayo ndo mimi siyataki, haya mambo ya kishamba. Unakuja huku mtu mwenyewe naye anatoka, wakati ushaambia sisi tunakuja. Akamwambia hamna, yule na mambo yake. Akampigia simu, mmechelewa bwana. Ila mwambie Mbosso aje ofisini. Sasa utata ukawa swala kwangu mimi kutoka nyumbani kwenda ofisini pale WCB. Naanzaje?
Mm.
Ndio nikaa naichukulia hapo jamani, naendaje mimi pale WCB?
Aha.
Pia naambia twenze, nikamwambia mimi pale siwezi kwenda. Sababu nilikuwa nafikiria vitu viwili. Unaweza ukaenda pale afu mkubwa ghafla akaja kukuta pale akaona ha, kwa ina maana waliamua kutaka kuvunja kundi ili aje huku.
Mm.
Kila mtu anajua na akili yake ya kufikiria. Lakini sikuwa nafikiria hivyo. Nilikuwa nafikiria sitaki katika kitu ambacho kilikuwa sitaki kukiruhusu kwenye moyo wangu, kugombana au kumboa mkubwa au kutengeneza nafsi ya mkubwa ikawa tofauti na mimi kwamba da bwana Mbosso naye kumbe yuko hivi.
Miayusho. Mm.
Sikutaka kabisa, ni sikutaka. Kila siku nilikuwa najitahidi kumpigia simu mkubwa, vipi? Salamu. Mbona umerekodi nyimbo? Naambia yeye narekodi. Nitumie basi. Naweza nikamtumia nyimbo, akamwambia hii nzuri bwana haya. Tufanye mpango na wewe ushuti. Nikamwambia mkubwa utavoona tu bwana.
Mm.
Ila yale majibu yangu yeye mwenyewe mkubwa alikuwa anajua udogo naye huyu.
Kakatika.
Kama ana mudi na muziki wenyewe. Basi Ray alivyokuwa ananipigania, Ray alikuwa ananipigania mno, mno sana, namshukuru sana ndugu yangu.
Mm.
Kuna mawili naweza nikasema kibinadamu kakumbuka pia life yetu ya nyuma tuliopitia mimi na yeye.
Mhm.
Alafu pia kaangalia mimi nishakuwa mtu mzima sasa.
Mm.
Nikisema labda naanza kufanya mambo, mimi mwenyewe imani yangu ilikuwa inanipa ninaweza nikafanya vitu vingine na maisha yakaenda. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini hivyo kwamba sijazaliwa eti na mziki, nimetoka kwa mamangu nilikuwa naimba mziki au vipi?
Ndio ulikuwa unajiaminisha hivyo.
Nitatafuta mambo mengine na nitafanya.
Yeah.
Lakini yeye akaniambia wewe usinichanganye. Unaweza ukafanya.
Mm.
Na kama mimi nina kazi nimerekodi rekodi akazisikiliza. Ndio siku nikapata nafasi nakumbuka akanifuata, leo alikuwa kasafiri.
Mm.
Mavoko ndo akaja kunichukua bwana. Inabidi Mavoko aliniambia inabidi tukafanye collab.
Mm.
Nikamwambia umemwambia Mkubwa Fella?
Kitu cha kwanza hicho.
Cha kwanza umemwambia mkubwa. Nishaongea naye nikamwambia subiri wewe. Akakata simu nikampigia mkubwa. Mukulu. Mavoko kanipigia akaniambia kuna collab.
Mm.
Poa huyo mwana huyo nishaongea naye kamalizane naye. Sema kamua sinamjua huyo. Nikamwambia poa mkubwa. Yaani unajua mkubwa sema kupea usije ukafunikwa.
Eh.
Unajua hilo. Ndio akanipa hiyo. Nikamwambia sawa mkubwa.
Eh.
Nikaenda Mavoko akaja akanichukua naye kikuzuri alikuwa na karibu pale Tabata. Akanichukua tena nilikuwa sijui nacheza mazoezini, nacheza mpira. Alinikuta mazoezini nakumbuka.
Mm.
Nacheza mpira na wanangu kule Tabata. Unacheza mpira? Nikamwambia mimi nafanya mazoezi nimekusubiri we. Twende bwana, tukaondoka. Nikafika ofisini pale nikakaa kwenye sofa, akaingia ofisini akaongea na Chibu, wakaniita. Kaenda kuongea bwana, sisi tumekuita nabii, kuna hili na hili na hili na hili na hili na hili. Nikamwambia sawa, haina noma. Mimi kwangu naona swala jema, habari nzuri kwangu mimi, ila kikubwa apewe taarifa kwanza mkubwa.
Mm.
Mtihani ukaja tena hapo kumuingia mkubwa. Kila mtu akana timing, sasa nani atamwambia mkubwa?
Mm.
Unajua mkubwa alivyokaa kwamba mi beach boy, afu mi yani muuni msela, lakini mheshimiwa diwani.
Yeah.
Yaani lazima umchukulie hivyo kwamba mi beach boy msela, kauzu, sina ufagio, lakini ni mheshimiwa diwani. Yaani mwisho ndo utamalizia mheshimiwa.
Naanzaje?
Tunaanzaje kumwambia? Tukaongea ongea naye, sijajua alifanyaje fanya vipi, lakini nikajikuta siku hiyo nimeingia studio pale, nakumbuka ilikuwa Ijumaa.
Yeah.
Nimetoka zangu kusali Ijumaa, nimetinga kanzu yangu, nimebeba gita langu. Nilikuwa natakiwa nikarekodi nyimbo yangu moja nilipostigi Instagram. Tumo bimba na zolela. Biga na ndo natakiwa uimbe hiyo uimba kama Kikongo.
Enda kikongo kongo hiyo sasa. Oho.
Nimefika pale hata kuingiza sijaingiza.
Yeah.
Mara mkubwa kaingia pu. Basi kama nimefumaniwa ugoni. Sura imenishuka. Mkubwa jamani, mbona kaja saa hizi? Sasa kitu kilichonishangaza mkubwa anasema, kwa hiyo kasharekodi nyimbo ngapi? Ndio tunataka tuanze. Rekodi hii, rekodi na ile nyingine airudie. Alionitumia tutafute kama ngoma 4 hivi ambazo tunajua hizi zikitoka mashine. Ndio ina maana mkubwa kumbe mipango yote kashaijua fresh. Akamwambia yeye mimi niliitwa hapa kwa ajili ya hiyo kwamba tayari tushamaliza kwa usikonde. Tukaongea ongea naye pale.
Ukawaka.
Mimi mwenyewe niko naye sasa hapa naweza nikafanya kazi. Unajua hata nilikuwa na rekodi lakini mkubwa akapewa taarifa lakini alivyokuja yeye ananiambia mimi mbona nishaongea na wana fresh, wewe usikonde fanya kazi.
Unajishtukia.
Ndio pale nikaanza kufanya kazi rasmi WCB. Afu Mungu sijui mguu nilioenda nao, sijui labda dua zangu nazo sijui nisemeje.
Yeah.
Nimeingia pale ndo nakutana na Zilipendwa ile. Watu washamaliza verse na washa shoot, washamaliza kila kitu. Chibu kanambia kama unaweza kuimba muimba, nilikuwa mimi na Lava Lava bado. Wewe na Lava Lava kama utaweza kuimba. Mimi nikasema mimi nitaimba huko. Naimba vizuri, nikaandika verse yangu nikaingiza. Uzuri wake kwenye marekebisho atakwambia hapa toa hichi weka hichi. Kwa hiyo nilifanya wakanitoa hiki weka hiki mpaka ikafikia vile ndo nikaanza kuonekana kwa mara ya kwanza kwenye Zilipendwa.
Kwa mara ya kwanza, yes, kwenye Zilipendwa. Na
Kwa hiyo na ile wengi sana alikuwa wengi wao watu walikuwa wamepatwa na swali kwamba imekuwaje? So sikutambulishwa, hawajasema chochote.
Haikuwa chochote.
Nilipelekwa tu pap, kolabo ni nini? Ila nikasema ipo siku nitapata nafasi ya kulizungumza hili kwa hamu sana.
Na ulikuwa unasubiri muda ndo huu. Yeah.
Nafikiri leo wengi wao wanaonisikiliza watakuwa wameelewa sasa kwamba Mbosso sasa hivi yupo chini ya WCB.
Yeah. Yeah.
lilommy App ni application mpya kali ya kijanja kwa wajanja. Inakudondoshea video za moto, ni exclusive interview za mastaa, kuna habari za burudani 24/7. Unaweza kutazama live matukio ya burudani mubashara kwenye smartphone yako popote ulipo. Sikiliza radio Times FM saa 24. Sehemu ya exclusive inakuwekea interviews na video za moto ambazo huwezi kuzipata popote pale. Kwenye app hii kuna sehemu ya mitandao ya kijamii, tunasomana na mafans. Popular videos ni uwanja wenye video zilizo trend na kutazamwa sana, vyote na zote kwenye sehemu moja. lilOmmy App sasa inapatikana kwenye Android device 2, Google Play, na ina vitu vya moto. Unaweza kushare na friends zako ukawachana mchongo huu. lilOmmy App namba 1 kwenye trending app kwa sasa. lilOmmy App, pakua jilie utamu.